Live on camera. Man Collo akishika simu, tumwelezee shida ambayo inaendelea ni shida gani. Sio atashika simu kweli. Man Collo shika simu. Riaga hajashika simu, wewe pia unataka kukosa kushika simu. Hey, Man Collo. Hello?
Hello?
Man Collo ni aje?
Poa poa.
Bwana sifiwe. Mimi ni hapa Uncle Simeon hapa.
Asifiwe sana. Yes, nice to know you.
Sa, nimejaribu kupiga Riaga, Riaga shiki simu. Mambo imechemuka kule kwa Sina Dave, mambo imechemuka hadi pastor Joshua ameanguka chini, Dave ameanguka chini, gari zao zimetolewa tiles. Yaani wako kwa shida sana. Sijui hao watu wanaweza saidiwa vipi?
Okay, thank you for inquiring. We just go to them in prayers and then we see on how we can help them.
Eh.
Yes.
Na watasaidika, nataka wasaidike.
Watasaidika because mambo ya Mungu akipanga inatendeka.
Eh.
Yes. Mungu si mtu wa kuchezea.
Just remember that in prayers, please. You can inform Riaga. Riaga is not picking up the calls. You know.
Sawa sawa.
Thank you very much. Jaribu ni bana, mimi hiyo imenishinda hiyo.
Sawa sawa. God bless you.
Thank you, asante sana. Na mko wapi kwani? Mko Kisumu ama mko Nairobi?
Kisumu.
Okay, sawa sawa. Nadhani umesikia huyu Man Collo. Man Collo pia amesema yeye pia anaenda he's just going to remind them in prayers. They are in Kisumu. Sasa mambo haiko vizuri vile. Mimi sioni kama mambo ziko vizuri. Mambo haziko poa kabisa. I don't know what's happening. Sasa hii hapa unajua saa zingine inafika mahali mtu anaweza kasirika kama wana they are even fighting the man of God. What the way forward here? The way forward here. Sometimes inafika unakuwa si, yani sometimes inafika kama wanapiga kila mtu. Ndolo tulete mzee Sebo. Tulete mzee Sebo kama haiwezekani. Riaga pia alisema vizuri. Mwenye ako na shida ndiye anafaa mpigie. Hakuna siku aliniambia hivyo. Mwenye ako na shida ndiye anafaa mpigie. Na hizi it depend with your imani yako. Kama imani yako amini ile Mungu anaomba, wanaabudu. Sisi tuwote tunaomba Mungu moja. Lakini it depend na imani yako. Kama amini ya kwamba Riaga wakina Riaga nani wanaomba Mungu ya ukweli. Kama uamini sasa hakuna haja. Wanaweza, ni ngumu, ni vigumu kusaidia mwenye hako na imani na ile maombi ambayo Riaga anaomba. Simon Kolo amesema tu, mimi nitawa remember kwa prayer, sisi tuko Kisumu kwa mission. So mimi najua everything itakuwa sawa na hakuna kitu itatendeka mbaya. Hii haya yote inafanyika pale ili Fred atoke pale. Na kitu ambayo tena nakuja na realize inanishangaza sana, ambayo inaniweka na kasirika mbaya sana. Babake Fred, mamake Fred, Fred yenyewe, hao watu walijua vizuri wale walikuwa naishi nayo karibu ni wachawi. Kama walikuwa wanapigania hii shamba tangu after those people realized that Fred amejenga, na Fred amejenga mali kwao, wange leave that shamba long time ago. Sasa ona hii, mtu anasapa kwa ajili ya mtu. Yeah, maybe ilipangiwa, Mungu alipanga hivyo. Lakini we need to know, we need to see where the problem started from. Mimi nimekasirika, siwezi kukudanganya. Mimi nimekasirika na I don't know what to say. Nimekasirika. Wacha tu niseme nimekasirika. Nikiona the man of God Pastor Joshua, hata kama stress gani natoa jasho hivyo, mimi pia ni mimi hata nimelisha kuona mimi kuna, by the way, mimi there's a day I was having a car, filter mzuri kabisa, gari kazuri kabisa. Mzuri. But I bought it second hand. I only bought at 850K. So hii gari yangu nimepata there's a day Unajua hiyo hii majila sijila sito. And I was in Garissa by then. Gari yangu niliamuka asubuhi nikapata imevunjwa kioo, imetobolewa. Hadi kitu nilikasirika, nikaenda nikatengeneza hiyo gari nikauza. Nikasema hii tutanunua gari huko mbele mbeleni huko. But sikuwa na stress ambayo Pastor Joshua ako nayo. Na sikuwa na stress ambayo Dave ako nayo. Hiyo ni uchawi, wacha nikwambie, hakuna mambo ya stress hapo. Hiyo ni uchawi live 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 live. Hiyo ni uchawi. Remember huko ni Nyanza, Luo Nyanza. Wajaluo ni wachawi kabisa. Wachawi. So tukisema hii ni stress, mimi sioni, kwani tairi ya gari ni pesa ngapi? Hata kama ni tairi ya gari ni pesa ngapi? Ni pesa ngapi? How much is the tire of car? Tairi ya gari haiwezi kupea stress. Sasa mimi nasema hivi, hawa wachawi wameungana. Makosa hao watu walifanya, they could have killed the first man, yule mchawi. Kama wezi uombewa auliwe. Na haya mission mkifanya na mchana, watu watasaidia kuua hao wachawi. Manake mnawawacha wana prepare, wanaenda kwa wanaita waganga wengine, wanameangamiza nyinyi. Hii sasa ni dangerous sasa kuliko Ngokongole. These people are more than dangerous. Fred, these people are suffering because of you. Please. Jifanyie hata kama mnatoka hapo msurrender. Tuone kama ataleta mama yenu. Surrendereni bwana. The more mnakaa huko, there is no any outcome nzuri hakuna. Ni watu wakina Senior Debra and some colleagues ndio nazidi kuumia. Tutafanya aje hapa? Tokeni huko. Watatoa mama yenu, msajua mwenyewe kuna mama yenu. Tohameni, ameni. Rudini, tokeni huko. Chukua baba yako, toka, wacheni hizo vitu huko. Umeshajua hao ni kwa kuna mama yako. Mwambie mimi sisi kwa saa hii, ite wale brother yako, baba yao, surrendereni. Sema, sisi tunahama kesho. Tafuta gari, bebe hizo vitu, peleka town, mkae huko. Sema umehama, then demand for your mom to come. After nyinyi mnatoa vitu vyenu hapo. Kama mnaona hivyo, leteni excavator. Abomoe hiyo nyumba kama wako hapo, ndio walete mama yenu. Please a fool is to say yes sometime. Please a fool is to say yes. Do what they need. And there's no need you people building house there. Stop giving us problems. Munakaa hapo, there's no idea. Money ndio mnasema tuchange. There's no idea, there's no outcome. Time ndio inaenda. Ati mtu amutatoka hadi Fred apate mama yake. Which tactics utamtumia tactics gani kupata mama yake Fred? Simple. Hapo sasa hakuna watu wapigane. Maana yake hao pia wako na Mungu yao wanaabudu. Na Pastor Joshua peke yake haiwezi hiyo kazi. Maana yake wale wale wako nayo wanamfuata fuata, they don't trust in God. Pastor Joshua ako peke yake. Hao waganga wako wengi. They need strong pastors. Hata malaika haikuangi moja. Hata uliona ile vita ambayo iko pale kwa Chisaka, Malindi, Amos, Kinyambizi. How many malaikas now? We have Cologne, we have Mzolum, we have Mtume Lum, we have Mtume Aziz, we have yule Junior, we have huyu mwingine. Wako wengi wanapigana nao magaidi. Sasa Joshua peke yake mtu mmoja atapigana nao wachawi? Ah, hiyo ni ngumu manzi. Surrendereni, Fred surrender. Let us excavator abomoe hiyo nyumba kakiona. Then ulete mama yenu, alete mama yako. Mimi mambo ishe hivyo, lakini hii kupigana na face to face, hii kupigana na madevil, mnaharibu wakati, hakuna kitu inafanyika, time ndio inaenda, there's no any change, gari yenu sijui imefanywa nini, mambo imechemuka ground. Sasa hiyo Man Collo amesema ataweka nyinyi kwa prayer. Nyinyi pia ombeni. Maanake Pastor Joshua ako tu peke yake. Amezidiwa.